Assalamu alaikum ndugu watazamaji na wasikilizaji wetu wa The Heart of Zanzibar News. Kwanza sisi kama The Heart of Zanzibar News tuweze kutoa pole yetu kwa Tanzania nzima na Kariakoo na DarEsSalam kwa ujumla kutokana na majonzi mazito yaliyotokea hapa karibuni. Ni tukio ambalo limetokea siku ya tarehe 16 sawa na siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 2024. Inasemekana tukio hilo limetokea majira ya saa 3 asubuhi. Tukio zima ambalo limeweza kutokea Kariakoo siku ya Jumamosi. Tukio hilo limetokea majira ya saa 3 kama inavyosemekana, sawa na tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kusema kweli, tukio lililotokea Kariakoo ni tukio la kusikitisha sana na ni tukio ambalo limemgusa kila mtu hapa Tanzania. Kwenye tukio hili watu wengi wamejeruhiwa, kuna wengine wamekufa, kuna wengine wamepoteza biashara zao, kuna wengine wamepoteza vitu vingi kwa sababu jengo lile inavyosemekana ilikuwa ndani kuna store za watu. Kwa hiyo miongoni mwa matukio makubwa yaliyotokea Tanzania, nahisi hili nalo limo, na kama lilivyoweza kumgusa kila mtu, sisi kama The Heart of Zanzibar News tuweze kutoa pole zetu kwa Kariakoo, Tanzania kwa ujumla, lakini pia watu wa DarEsSalam na watu wengine ambao wameweza kuguswa na tukio hili. Tumewapoteza watu wengi sana, watu takriban 13 kwa nguvu kazi ya Tanzania. Ni watu wakubwa, lakini tuweze kumshukuru Mungu na kupokea tukio hili jinsi lilivyokuja. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio amepanga na hatuna budi kulipokea na kusema alhamdulillahi rabbil alamina. Kwa wenzetu ambao wametangulia tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na Mwenyezi Mungu awahifadhi sehemu nzuri. Lakini wenzetu ambao wapo mahospitali tuendelee kuombea dua, Mwenyezi Mungu atawajalia na watapona. Pamoja na kuanguka kwa jengo hilo, Mwenyezi Mungu amezidi kuwapa nguvu watu ambao walikuwa ndani ya kifusi kile, kwa sababu tunaona posti mbalimbali za watu ambao walikuwa chini ya kifusi tumeziona, lakini voice mbalimbali watu wameweza kujirekodi, watu wameweza kujiposti tukawaona. Hiyo ni namna gani Mwenyezi Mungu amefanya ujanja wake na uwezo wake, kwa sababu bila wao kujirekodi pengine watu wasingepata ule mwangaza wa kusema labda wawatoe wapi au kwa namna gani. Watu wengi wameweza kutoa usia, wengine wameweza kuzungumza maneno ya uchungu na ya kuumiza kuhusiana na tukio hilo. Tuseme tu alhamdulillah na tupokee kama lilivyokuja mbele yao waliotangulia, nyuma yetu tuliobakia. Na wenzetu ambao wameumia, jua kabisa leo ni kwako, kesho ni kwa mwingine. Matatizo yanamkumba kila mtu na binadamu tumeumbiwa matatizo. Tukio hili pia limegusa viongozi wengi sana, ukiachana na kwamba Watanzania, lakini tunaona sapoti kubwa ambayo imetolewa na viongozi wetu. Tunaona jeshi la polisi pale limefika, lakini watu kutoka zimamoto. Kwa hiyo ni nguvu kubwa sana ambayo serikali yetu ya Tanzania imeonyesha, na kwa uwezo wake insha Allah imejaliwa na imefanikisha kwa namna moja ama nyingine. Viongozi mbalimbali wanazidi kuzungumzia jambo hili, lakini siku ya leo tumeweza kuona video ya Mama Samia Suluhu Hassan ambapo ameweza kuzungumza kwa kina kuhusiana na video na tukio hili ambalo limetokea Kariakoo. Amezungumza watu waliokufa, watu walioko mahospitali, lakini na watu ambao wamejeruhiwa na mpaka sasa wapo hospitalini. Tuzidi kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ili tujue nini kinaendelea pale Kariakoo, mpaka kwa sababu inavyosemekana kwamba tafiti mbalimbali ndo zinafanyika ili kujua chanzo cha tukio ni nini, na hapo awali nahisi halikufanyika kutokana na kwamba watu nguvu yao ya kwanza ilibidi waende kuokoa watu ambao walikuwa ndani ya kifusi kile. Kwa hiyo tuzidi kuombea dua hata serikali yetu ili iweze kutengeneza mambo vizuri, na Mwenyezi Mungu azidi kuipa nguvu serikali ya Samia Suluhu Hassan ili iweze kutuongoza vizuri na iweze kutusaidia katika mambo kama haya inshallah.